Ndani ya serikali na tuko ndani ndani ndani, na niliwaambia hatubandu na hatuziwagi nini, hatuziwi woga. Sisi tumeamua hatutoki kwa power. Mnatoka kwa power? Tuko wapi? Tuko wapi? Tuko ndani ya power na hatutaondokea power, si ndio? Maendeleo ambayo tumepata hapa Bahati, sisi hatubanduki. Tumepata mengi sana, na nataka kuwashukuru watu wa Bahati. William Ruto hatutoki kwake ng'o. Wale ambao wanafikiria sisi ni wajinga waende wauze kura zetu, sisi hatuuzwi. Bahati tunauzwa? Bahati mnaitikia kuuzwa? Bahati kama watu watakuwa kwa meza, mimi nitakuwa pale nikitetea maneno ya Bahati, si ndio? Haya, kwa sababu tuko na wageni wengi na ninajua tunakutana pale pale pale. Ithe mutikioe Wakisii muko, Waturkana muko, Wajaluo muko, Waluhya muko, Jowi Jowi. Hapa kwetu mimi ninataka kuambia tukae kwa amani, hatutaki fitina, hatutaki maneno ambayo itatuletea vita. Sisi wote ni majirani. Hebu tuoneshe wageni wetu, sisi tuko na William Samoei Ruto na sisi ni watu wa two term. Onesha two term. Two term. Asante sana governor.
Huyu gavana wenu nilikuwa na yeye kule kwa Senate 2017 2022, na nienda nilete kwa siasa, na nashukuru sana yeye, na mimi nashukuru watu wa Nakuru mlichagua mama, na tena mkachagua mrembo wenu wa Bahati, mrembo wa Bahati Irene mmemchagua. Na mimi nataka niwaombe kuwa mnakumbuka ule president wa Uganda, si ameserve mara 40 years na anasemanga "I protect the gains." Sasa mi nataka mregeshe huyu Susan Kihika mara wa pili. Nataka mregeshe mama wa Bahati mara wa pili. Na mi nataka kusema William Ruto two term pia. Kule mahali nilitoka Northeastern tulikuwa wachache tukisupport William Ruto, lakini saa hizi tuko ndani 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 ndani, kwa sababu William Ruto alitufanyia mambo mengi huko Northeastern. Saa hii Madaraka Day ina happen huko Wajir. It's for the first time 60 years haijai happen. Tulikuwa na president wa nne, hakuna mtu ambaye alituangalia vizuri kuliko William Ruto, si ndivyo? Wangapi wanasema William Ruto two term? Nionyesheni mkono. Na wangapi wanasema Susan Kihika two term? Wangapi wanasema Irene wa Bahati two term? Asanteni sana.
Nakuru hai! Nakuru hamjambo? Nakuru mpo? Asanteni sana. Na mimi naitwa Lydia Haika Mizighi, na mimi ni mama county wa kutoka kule Taita Taveta kule Pwani. Na leo nimefika hapa Nakuru kwa mwaliko wa gavana wenu Mama Susan Kihika ambaye ni rafiki yangu sana. Vile vile nimekuja hapa kwa ajili ya mjumbe wenu Irene Bahati. Irene ni rafiki yangu sana. Vile vile nimekuja hapa kwa ajili ya Gikaria ambaye ni rafiki yangu sana. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya maendeleo. Nakuru mpo? Nakuru mnanisikia? Nataka kuwatangulia kuwashukuru nyinyi watu wa Nakuru kwa sababu nyinyi mmetufanyia sisi kina mama heshima kubwa sana.
Mkaweza kutupatia gavana ambaye ni mama Susan Kihika, gavana wenu. Sisi kama wamama wa Kenya tunamheshimu sana, tunamtambua sana kwa ajili ya kazi nzuri ambayo anawafanyia nyinyi watu wa Nakuru. Tunasema asante sana. Vile vile huyu mama ambaye ni mjumbe wetu wa Bahati hapa, yeye ni mchapakazi. Kwa mara yake ya kwanza amechaguliwa, lakini anafanya kazi kwa kasi kabisa. Tunamheshimu na leo tuko hapa kwa ajili ya maendeleo ya hawa viongozi wenu. Tumekuja hapa kwa maendeleo na hatujakuja hapa kwa siasa. Nyinyi watu wa hapa Nakuru, mnataka maneno ama mnataka maendeleo? Mnataka maneno ama maendeleo? Mnataka matusi ama mnataka maendeleo? Mnataka makasiriko ama maendeleo? Ndiposa huyu gavana wenu wakishikana na mjumbe wenu, wakishikana na Gikaria, wameungana na serikali ya William Samoei Ruto, kwa sababu hapo ndo kuna maendeleo. Niendelee nisiendelee? Nakuru siwasikii, niendelee nisiendelee? Maendeleo ni zile barabara tunaziona. Maendeleo ni yale masoko ya kisasa tunayaona. Maendeleo ni yale manyumba yanajengwa, affordable housing. Hayo ni maendeleo tunayaona kazi Kenya nzima, kwa sababu rais wetu William Samoei Ruto anaunganisha Wakenya, anafanya miradi pembe zote za Kenya mzima. Mimi nawaeleza, nimetoka kule Pwani. Rais wetu yuko Pwani siku ya leo, kuanzia juzi yuko kule Pwani kwa ajili ya ziara ya maendeleo. Sasa watu wa Nakuru nataka kuwauliza, kwa sababu kesho nitarudi kule Pwani na nitakuwa na rais wetu. Nimwambie tutam iko hapa Nakuru. Nimwambie hapa iko tutam. Tutam inapatikana ya William Samoei Ruto. Tutam ya gavana wetu itapatikana ya Susan Kihika. Susan na tutam itapatikana ya mjumbe wetu. Na huyu mzee wetu Gikaria, mnampatia seneta, mnampeleka kuwa seneta. Gikaria atakuwa seneta. Mimi kule kwetu hata mimi nagombea kiti cha useneta. Kwa hivyo mnipatie Gikaria, tukutane kule Senate, tufanyie wananchi kazi. Tumekubaliana hapo. Lakini nyinyi watu wa Nakuru, mbona mimi nawapenda hivi? Mbona nyinyi ni watu wazuri hivi? Kumbe nyinyi ni watu wa tutam. Na mbona ni tulikuwa kule Pwani tunaambiwa mshene eti nyinyi si watu wa tutam. Nyinyi ni wa tutam kabisa. Nimpelekee rais ujumbe ama nilale hapa hapa leo? Ama nilale hapa hapa Nakuru? Mbona mimi nawapenda sana? Ama niwekelee mawe? Niweke mawe? Sasa nataka kuambia hivi nikimaliza. Msidanganywe na siasa ya kuwatenganisha. Siasa ya ukabila imepitwa na wakati. Na nyinyi watu wa Nakuru, nataka kuambia, sisi kule Pwani, Pwani yote mzima tumeungana, tuko ndani na tuko tunamshikilia William Samoei Ruto. Maendeleo tunapata. Nyinyi mkidanganywa, mkiondokea maendeleo, sisi watu wa Pwani tutachukua ile ilikuwa yenu. Kwa hivyo kaeni chonjo. Asanteni sana, nawapenda sana, nitarudi.